CCM oye! Vyuo na vyuo vikuu Mbeya oye! Pole pole hoye! Ndugu mgeni rasmi, viongozi meza kuu, wahadhiri pamoja na makada wote mliohudhuria mahali hapa, nimesimama kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mgeni rasmi, hawa unaoona mbele yako ni makada wapya wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna makada ambao huenda ni wakongwe kuliko sisi, lakini wamejumuika nasi katika kufanikisha hili, lakini kuonesha undugu na ujamaa uliopo baina yetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Bila kupoteza wakati, naomba nichukue fursa hii na wakati huu kwa heshima na taadhima, ndugu mgeni rasmi, ndugu Polepole, karibu sana uweze kuongea na hadhira iliyopo mbele yako. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante DJ.
Asante sana Mbeya oye!
Oye.
Ndugu viongozi, na mimi ninayo furaha kubwa sana kupata nafasi nyingine kufika hapa Mbeya. Namshukuru Mungu na ninawashukuru ninyi kwa mwaliko, asanteni sana. Kazi kubwa sana ameifanya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika muhula wake wa kwanza katika awamu hii ya tano, na mambo mengi sana yeye mwenyewe na wasaidizi wake katika chama na serikali ama wameyatenda na wameyafafanua kwa umma, hata ikapelekea Watanzania kote nchini Tanzania wakaendelea kukielewa Chama cha Mapinduzi, wakaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, na hatimaye wakatupatia ushindi mkubwa wa kishindo uliovunja rekodi na kuandika historia. Asante sana Watanzania, niseme hivyo tena. Lakini kitu kimoja tunamshukuru Mungu wa mbinguni ni kwamba chama hiki hata Mungu anakipenda. Hawezi kukiacha kikaharibikiwa tena kwa kusababishwa na wapuuzi wachache ndani ya chama chetu. Hiyo haiwezekani. Basi tukapambana, wakapambana wana CCM wote nchi nzima, tukampata ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli kuwa mgombea wa CCM kwenye uchaguzi ule. Mtu mbingwa, unanielewa? Mtu hodari, kwa lugha yenu vijana, mtu mbadi wa kuleta maendeleo kwa watu. Magufuli oye! Hakuna asiyemjua wakati ule, kila mtu alimfahamu, anajua kila kilomita ya barabara ya lami, barabara ya vumbi, barabara ya sijui ya moram, barabara isiyokuwa na moram, kilomita zote anazijua, anazitamka, anajua sheria zote za barabara kutoka mwaka 32, mwaka 67 na kifungu kilichoongezeka. Kila mtu alikuwa anamjua hivi. Akatoka kwenye mambo ya barabara, akatoka huko akapelekwa kwenye mambo ya vitoweo, alikuwa waziri wa usijui na uvuvi, ikasemekana pia anajua idadi ya samaki na mambo kama hayo. Ninyi mlikuwepo. Ninasema uongo ndugu zangu? Na kitendea kazi kimoja cha muhula wa kwanza wa uongozi huu wa awamu ya tano chini ya ndugu Magufuli wa chama na serikali ilikuwa kile kijitabu cha haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Tathmini ya 2015 jumlisha haja na hoja za kufanya mageuzi makubwa ndiyo imefanya chama chetu kikaongeza wanachama kutoka milioni 8 mpaka milioni 17. Piga makofi kwa chama chetu cha Mapinduzi. Na tukawa tunasema sisi tunafanya maendeleo haya ili yawaguse wanyonge. Ndio maana mtu yoyote mnyonge, nenda kafanya utafiti, jinsi mko chuo kikuu, nenda kafanya utafiti, uliza mtu mnyonge, eti wakikuzingua unadhani haki yako mwisho wa siku utaipata pata vipi? Akasema wewe waache tu, ila mimi nakuhakikishia Magufuli angejua hii issue hii, mimi ningepata haki yangu. Hawasemagi hivyo? Hawasemagi hivyo. Ndio. Kwa maneno mengine, kama tungefanyaga ranking ya nani ameonekana mtetezi wa haki, taasisi zingekwenda nyuma, watu wangemtamka Magufuli as an individual person kwamba anatetea haki za wanyonge. Na wamefanya tafiti na zimeconfirm maneno hayo.
Hayo yote jumlisha maendeleo yaliyofanyika, matokeo yake ndio tuliyapata kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Watu wasichokijua wanadhani ushindi wetu umetokana na kampeni nzuri tuliyofanya. La hasha! Na ndio maana wapinzani miaka yote hudhani ushindi kwenye uchaguzi ni kutokana na kampeni nzuri. Ushindi ni matokeo ya uwekezaji wa muda mrefu ndani ya miaka 5 mliopewa dhamana. Kipindi hiki CCM katika vyombo vyake vyote, mamlaka za nchi, tumefanya kifani. Tulipokuja kwenye uchaguzi, tulikuja kuhitimisha mchakato wa kuwaonesha Watanzania dhamana waliotupa. Kwa hakika mwendo tumeupiga na mbio tumezimaliza. Tunaomba ikiwapendeza Watanzania mtupe tena, ila tukawakumbusha changamoto moja tumekumbana nayo kutoka 2015 mpaka 2020 ni uwepo wa wawakilishi wasiotokana na CCM ambao hawakusimamia maslahi ya watu. Kwa maneno mengine walikuwa wavurugaji. Tukawaomba maeneo ambayo kulikuwa kuna wawakilishi wasio wa CCM, maendeleo yamechelewa kwa sababu wawakilishi hao, moja, hawakujihusisha na shida za watu; mbili, hawakukaa bungeni na kujenga hoja zinazojenga mustakabali wa maendeleo ya watu; tatu, walikuwa kikwazo kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inashughulika na utatuzi wa kero za watu. Hizo sababu tatu, ukiwa mpinzani huwezi kushinda tukiwaambia watu. Sasa unashinda vipi? Kwa mfano, ndio tumeenda kwenye uchaguzi wa Tanzania na rais alikuwa anapiga kule kampeni, mgombea wetu anasema, naomba mnipe hapa Mbeya, mnipe huyu Tulia, mnipe, mmechelewa mno kwa sababu kiungo hapa hamna. Huyu jamaa yenu alikuwa busy na mambo yake, ana mambo kadhaa kwenye chama chao, wana mambo kadhaa. Moja, mambo yake binafsi kama binafsi, kama yeye na mkewe na familia yake, yanamhusu, ni mengi, anamtosha, anavitega uchumi hapa na pale na nini ambavyo vinamkeep busy, unanielewa? Lakini ana mambo yake mengine ya kichama ambayo kule ni sehemu ya job description, kuleta uvurugaji. Wanafanya uvurugaji, alafu wakamatwe na polisi, alafu wakamatwe na polisi, alafu wapelekwe jela, wanakaa jela kwa muda kidogo, wanalialia, wanatoka tena, wanaendelea shughuli binafsi, wanafanya uvurugaji, wanakwenda jela. Hiyo ndio kazi wananchi waliwatuma? Hapana. Tukasema tazama kama huyu saa ngapi anashughulika na haki za mama mjane ambaye mtu mmoja mkorofi nyang'au anataka kunyang'anya nyumba yake. Saa ngapi anashughulika na shida kama hiyo? Wanyambala hapa si mkatuelewa vizuri. CCM oye! Namaanisha wakina baba na wakina mama kwa Kiswahili. Tumeshinda kote nchini Tanzania, kote hapa Tanzania bara wabunge tumeshinda wote isipokuwa wawili. Na mimi nikisikiliza Watanzania walikuwa wanasema huyo mzee kapiga kazi, mpeni. Kapiga kazi huyo mzee Magufuli, mpeni, ili kazi ile aliyoipiga aipige akiwa na wasaidizi wake wote wa CCM. Piga makofi kwa chama chetu. Lakini naomba tupige makofi mengi kwa Watanzania kwa kutuelewa sisi CCM na mgombea wetu. Sasa ndio huo uchaguzi umevunja rekodi toka mkoloni mpaka leo. Mgombea urais kapata 84%. Na niwaeleze ukweli, sisi kama wataalamu watendaji, sehemu ya viongozi watendaji wa chama taifa, target yetu ilikuwa 90%. Kweli na mimi wa CRP ilikuwa 90. 90 kamili ikae pale 90. Lakini wananchi wakasema hapana, I think you aim too high. 84 inawatosha kipindi hiki. Tukapata hiyo 84, tumesema asante Mungu, asante wa Tanzania. Lakini kwenye ubunge tumepiga, yani tumepiga vilivyo. Udiwani ndio usiseme. Kule Zanzibar Haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana unajua huku nimesema tangu mkoloni, huko tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Rais wa Zanzibar anashinda kwa asilimia 76. Wale tangu kuumbwa kwa ulimwengu inakuwaga tu 49 51, 50.4, 50.6. Yaani ni mtihani. Tumetandika kazi pale. Wazanzibari wakasema sikilizeni nyinyi, kuna ubishi na ubishi. Kuna ubishi unakuletea tija na maendeleo, kuna ubishi unakucheleweshea nini? Maendeleo. Huyo Mwinyi mpeni. Na sisi tumefanya utafiti Zanzibar. Wazanzibari walikuwa wanasema tunamtaka mtu kama Magufuli. Yaani tunamtaka mtu sie kama Magufuli. Ndicho walichokuwa wanasema. Nenda Pemba, nenda Unguja, walikuwa wanamtaka mtu wa haiba, personality ya Magufuli. Kwani Magufuli personality yake ikoje? We, hivi kuna picha yake hapo? Ndio, ukitazama hiyo picha mara moja unatafuta mambo mengine, unaondoka, unaendelea na kazi yako. Kwani mimi nasema uongo? Si kwenye ofisi za chama kuna hiyo picha? Yaani yule kwa picha yake akikutizama tu hivi, unajua kabisa kuna jambo somewhere somehow sijafanya sawa, unaenda kurekebisha. Wazanzibari wakasema tunataka mtu kama huyo. Sasa chama ndo kinakuja kinasema mtu kama Magufuli pale Zanzibar. Tukachakata we, tukasema hakuna mwingine ni Hussein Ali Hassan Mwinyi. Watu wakasemaje? Ah, sawa, lakini jamaa mpole sana, na mimi naunga mkono kweli, yani jamaa alivyo, yani ni mpole sana. We ogopa watu wapole, wana mambo yao. Cheki jamaa alivyoingia pale kidogo, ikawa tumbu tumbua, tumbu tumbua, hujakaa sawa, umekaa amekula kichwa, hujakaa sawa hivi, amekula kichwa. Zanzibar hawakuwahi kuzoea mambo hayo. Na simu waulize mna ndugu zenu kule Zanzibar kule, sema yahe, mambo gani tena, imeisha hiyo. Alafu mtu akikosea haambiwi ukweli, kule wanaita muhali. Yaani muhali ni kama kumuonea mtu soni, hata akikosea sema sasa yahe unafanya pagumu. Basi ndio tushamuonya hivyo uelewe. Ah, we ameingia Mwinyi pale. Kwanza kwa mara ya kwanza imepigwa rishafo Zanzibar. Rishafo mnaijua? Yaani serikali imetikiswa hivi. Alafu ukitikiswa unajigundua ya kwamba wewe kumbe hujavaa mkanda, suruali huwa inashuka, ikashuka, kaa chini hautoshi. Ikatikiswa hivi unagundua wewe ulikula mlo mmoja tangu jana, njaa inaanza kukuuma, hautoshi. Walobaki ni wale ambao tunaendelea kuwatazama kwa ukaribu. Na mambo yanakwenda. Tuna kila sababu ya kuwashukuru Watanzania wote wa bara na Zanzibar kwa heshima ambayo wametupatia. Sasa baada ya kusema hayo, nilitaka niwaambieni hiyo historia ya ushindi wa chama chetu na changamoto tuliyokuwa nayo kipindi hiki, kwa sababu 2025 kwa kazi nzuri ambayo Magufuli ameifanya, halafu na nyongeza ya wananchi kwenye kazi yake, hatutakiwi kushuka asilimia 84 2025. Kwa sababu tukishuka wananchi kwanza watakuwa wametushangaa, wabunge mlokuwa hamna tuliwapa, kula za rais tukawaongeza, madiwani tukawaongeza, wabunge tukawaongeza, na kodi tukaongeza zaidi. Kwa nini msifanye vizuri tukawapa zaidi ya 84? Yaani naanza sifanye utabiri, nafanya uchambuzi. Kama tukiendelea na trajectory hii, yani mwelekeo wa hivi, 2025 ni zaidi ya 80 na ngapi? Na 4. Lakini wajomba, kazi hiyo ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu tunacho, na unapokuwa na kila kitu ndipo mtu huwa una relax.
Unaona umeshamaliza, unaona umeshapata, unaona umeshafika. Ndio msemo wa vijana, pesa kidogo unaanza kugugo athari za kula ugali. Unamtazama mtu wa namna hii, unamhurumia. Wewe mjomba, Mungu amekupendelea tangu mdogo mpaka sasa, survival yako ugali. Leo pesa kidogo, wewe unaingia kabisa kwenye kasimu kako pale, una type bila hofu ya Mungu, hasara na athari za kula ugali. Ndio athari za pesa kidogo. Sasa kwetu sisi kwenye Chama cha Mapinduzi, ushindi zaidi, tunaanza kusahau kusikiliza watu. Kwenye chama chetu hilo halikubaliki. Na ndio maana kwenye ilani tumeandika ibara ya 251 ibara ndogo e. Sasa chama ngazi zote ni lazima mtenge siku moja katika wiki kusikiliza kero za watu. Yaani tuone watu kwa mkoani pale, siku moja ya wiki mnasikiliza kero zao. Halafu mkishazichukua pap, zile mnaona ni za kiwilaya mnasogeza kwa Comrade Kamisa hapa, zile mnaona ni za kimkoa mnasogeza kwa Comrade Chalamila pale RC, zile mnaona ni za kijimbo mnamsogezea Comrade Tulia, mnamsogezea pale, zile mnaona ni za kata mnamsogezea Comrade hapa mstahiki meya kwenye kata yake, anaendelea kufanyia kazi huko. Hakuna kero watakuja watu waseme hii hatuiwezi. Zile mnaona ziko juu ya RC hapa, chukua hizo mpatie mbunge azipeleke kwa utaratibu wa kibunge. Zile mnaona ziko juu ya RC hapa, mtendaji mkuu na kiongozi wa serikali, patia katibu wa chama hapa, patia mneki, kikao kinachokuja cha neki, katibu huyu wa chama hapa, huyu anawasiliana moja kwa moja na Bashiru, apelekewe katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Bashiru Ali, mtu mbingwa, mtu mbadi wa kuleta maendeleo kwenye chama chetu. Huyu atazichukua, atatoa maelekezo kwa viongozi wetu wa serikali, na wao wana wajibu wa kuzitatua. Rais Magufuli na serikali hii ya CCM wamemwezesha kila mtu kutatua kero za watu zilizokuwepo chini ya jua. Sasa tusipofanya hivyo, hiyo ni dhambi kwa Watanzania na mtachomwa moto siku ya mwisho juu ya dhambi mlizotenda. Kwa sababu yuko mtu anachomwa mara mbili mbili, ana dhambi za chama huku, hakulipa nini na nini, alafu una dhambi zile za matendo ya Mungu unayofundisha kwenye dini yako. Usifikirie kwa Wakatoliki si mko hapa, tumekosa sana kwa kuto kutimiza nini wajibu. Unadhani unachomoka kirahisi hivi, eti unaenda mbinguni kirahisi kwa sababu tumetoa zaka na kumwomba Mungu sana. Alafu kwenye chama huku ulikuwa unatega tega na tuvuruga vuruga, unafika mlangoni unasema jamaa, kweli document zako ziko, lakini kuna issue za chama zina misi. Unakwenda kujaza saa ngapi? Anakwambia na gari ya mwisho ya motoni ndio hiyo inaondoka, na hapa huwezi kuingia, document huna. Hivi hivi mjomba, unaondoka mdogo mdogo, unapakia fuso, unaondoka. Sababu motoni hampandi mabasi, ni fuso kule moja kwa moja. CCM oye! Ndugu zangu, nayasema haya tufahamu tuna kazi kubwa mbele. Rais ameshasema kwa wabunge wote kwamba nendeni mkaipe changamoto serikali nitakayoiunda. Rais Magufuli anasema, na mnukuu, na viongozi mlikuwepo, ndugu Tulia alikuwepo, mbunge hapa, vyuo na vyuo vikuu alikuwepo, Dodoma, ukumbi wa White House. Alisema go and challenge my government, ndivyo alisema Kiingereza siku ile. Akaendelea mbele na mnukuu, but challenge constructively. Akamaliza. Yaani unapoenda kutoa changamoto kwenye serikali, eleza, toa sababu, pia toa sababu ambazo unakosoa, alafu weka na mbadala. Ndio anachosema. Msiende kule kusema oh, sisi bwana tutakuwa tunapiga makofi tu. Makofi yatapigwa ndio, lakini na hoja zitatolewa zenye mashiko zinazosimamia maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Wajibu wetu wa kulinda uhuru wetu. Ni vizuri tukaambiana, tunapoanza kufanikiwa ndio wakati unaimarisha nyumba yako. Tunapoanza kufanikiwa, mjomba, ndio jenga ukuta wa nyumba yako. Unapoanza kufanikiwa, sio kujikweza, weka geti zuri ambalo wezi hawezi kuingia kuja kuvuruga mafanikio yako. Unapofanikiwa ndio kipindi unatakiwa ufungue bank account. Utakuwa mjasiriamali, unaweka pesa kwenye kibubu, alafu kibubu unaona kimejaa, unadumbukiza kule kumi kumi, unaona kibubu kinacheua, si ndio? Huo ndio wakati wa kubomoa kibubu na kwenda kwenye benki iliyo karibu nayo ambayo umeipenda, kafungue bank account. Wakati tunapopata mafanikio ndio tunatakiwa tuulinde kama taifa uhuru wetu. Na hapa nataka niwaambie kwa Kiingereza, we have a duty and responsibility to defend our freedom kama taifa. Tusipofanya hivyo tumeliwa. Tumeliwa. Kwa sababu kipindi hiki Mungu ametubariki na kazi nzuri viongozi wetu wamefanya, tunapata mafanikio makubwa. Nitatoa kidogo usuli. Zamani Mwalimu Nyerere alisema kwenye kitabu kinaitwa Africa Today and Tomorrow, akasema kipindi chao walipigania uhuru wa kisiasa, political liberation. Akasema kazi ambayo imebaki kwa viongozi ambao Watanzania wanawajua, alizungumzia Waafrika, ni kupata kitu alichokiita Kiingereza economic liberation, uhuru, ukombozi wa kiuchumi. Na ukombozi wa kiuchumi maana yake nini? Ni kuzishika barabara rasilimali zetu zote na kuzitumia kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania bila kuchezewa mchezo wa kihuni na mtu yeyote wa ndani au wa nje ya Tanzania, kitu ambacho kwa desturi huwa hakiwezekani. Ukishakuwa na mali lazima uchezewe. Usikubali, usikubali. Mataifa ni kama wasichana wazuri. Usikubali, usikubali, usikubali. Ni kama wasichana. Usikubali kuchezewa, usikubali. Na si Tanzania tumekataa kuchezewa. Sijui mnanielewa. Sijatoa mfano wa wavulana. Wavulana nyie endeleeni tu na mambo yenu. Lakini wasichana, dada zangu wapendwa, msikubali kuchezewa, kwa sababu ninyi ni watu wa thamani sana. Asije tu mtu hapa anapiga piga sound, oh, ilikwenda ikarudi, kama wewe uko unataka nini? Basi sikuelewi blaza. Ni kama nilivyokuwa nimekuambia, yani kama mimi, yani kama sino. Mbona maneno hayaeleweki? Unapozungumza mambo serious kama haya, nyooka maneno, na ikibidi mwambie aweke malengo na shabaha. Anataka nini kwako? Oh, mimi ndo nishakupenda. Wewe unajua kumpenda mtu wewe? Wacha ujinga. Anakupenda mama yako na baba yako, wanajua walikokutoa. Huyu mkulungu akakukuta hapa sauti anakupenda, we acha. Azungumze habari zingine bwana. We sema tu mimi mwenzako hapa leo nitafariki. Naomba tu nisaidie hapo, labda kwa huruma zako mwenyewe, ila mimi sikushauri. Umenielewa vizuri? Wakina dada oye! Unajua mimi pia ni mlezi wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Kwa hiyo lazima tuwe tunaambiana ukweli kwa kuchomekea. Uongo ukweli jamani? Ndio. Kweli tena mimi wanangu nawaambia, usikubali, usimkubali. Unamkubalia kwa sababu gani? Na sisi kama taifa tusimkubali kila mtu. Tuweke hapa vigezo. Huyu jamaa anaeleweka? Anaeleweka? Mfano, mzigo anao? Au ndo mwimba mashairi? Mashairi hayaweki msosi kwenye tumbo mjomba. Na sisi tunauliza, mwekezaji huyu ana pesa? Ana ukwasi wa kuwezesha kuchimba hapa mgodi na tukafanya naye kwa ubia na tukapata madini hapa, tukapata pesa ya kupeleka watoto shule. Anavyo hivyo? Historia yake ikoje? Ataweza kulipa kodi? Ataweza kufanya ubia na sisi? Umeweka vigezo pale. Alafu naambia kama unadhani unavifikia hivi, karibu sana. Na Rais Magufuli amesema kwa kila anayevifikia asipite wiki mbili Awe amepata kila kinachomstahili kuanza kuchapa mzigo hapa Tanzania. Makofi kwa mwelekeo huo mpya. Sasa kipindi hiki ndio kipindi tricky. Ni kipindi serious na sensitive cha kufanya uamuzi mzuri na wenye tija kwa nchi yetu. Uchumi, uhuru wa kiuchumi. Sasa hivi mmesikia duniani kuna scarcity ya gesi ya helium. Mmesikia hiyo habari? Yaani supply ya helium, Kiswahili helium, ni kama 25% ya mahitaji ulimwenguni. Alafu Mungu alivyokuwa sio Abdulaziz au Joni, akasema hiyo helium yote mlioikosa itapatikana Tanzania, mkoa wa Rukwa, na helium ya kutosha kuwasukuma kwa zaidi ya miaka 25 ulimwengu mzima. Hapo neema imeshuka. Ndio wakati wa kuujua wajibu wetu wa kulinda uhuru wetu kama taifa. Manyang'au ndio watakuja kipindi hiki watuvuruge ili wachukue hiyo helium bure wakaiuze kwa faida yao. Hivi unajua reserve kubwa ulimwenguni ya almasi iko Tanzania. Reserve, nikisema reserve sio production. Reserve, production wameshachimba wamezipata. Reserve ni ile iko bado ardhini, kubwa iko pale Mwadui ulimwenguni. Huu ndio wakati wa kulinda uhuru wetu, kwa sababu unajua hasara ya kutokulinda uhuru ni kurudi kule tulikotoka, kuamuliwa mambo na mtu mwingine asiyekuwa sisi. Tanzania hapa tuna Tanzanite. Ulimwenguni kote hakuna isipokuwa hapa Tanzania. Lakini very interesting fact, miaka yote hii Tanzania haijawahi kuwa exporter mkubwa wa Tanzanite ulimwenguni. Na Tanzanite inapatikana wapi? Tanzania. Ila Tanzania hajawahi kuwa major exporter wa Tanzanite. Hiko si ni kituko? Yaani Tanzanite iko Tanzania, sisi ndio tunauza nje, lakini huko duniani anayeongoza kuuza Tanzanite ni India, Ubelgiji na wanafuatia kwa mbali wakina Kenya. Hao hawajawahi kuwa na Tanzanite na Mungu hakuwabariki na jambo hilo. Hiyo akili matope. Tulipojua matope ndio chama kikaelekeza. Rais Magufuli akaenda kwenye ziara wapi? Mererani. Akadekshia hivi, unajua ni mtu wa kudekshia hivi, akadekshia hivi, akadekshia hivi. Akamwambia mkuu wa majeshi, kamanda CDF, piga ukuta mgodi wote huu. Unajua siku hata mimi nilichanganyikiwa. Nikwambia ni ukweli wa Roni. Akasema mkubwa, mkubwa. Okay, okay. Sasa unajua kwenye chama chetu kuna nidhamu ya chama, unatakiwa uwe na utii usiogawika kwa viongozi wako, unanielewa? Yaani kama uko na mkubwa kama vile, lakini hapo hapo komaa naye kwamba hili ni jambo zuri sana. Alafu jifunze chap chap kujua maana yake nini. Lakini lazima unapata mtikisiko kidogo. Nikagugo chap chap migodi iliyopigwa ukuta. Nikapata mtihani kidogo. Waandishi wataanza kuuliza, ndugu Polepole mwenezi wa chama, unazungumziaje kitendo cha kupiga ukuta Mererani? Hapo ndio mtihani unapokuja na wenezi wenzangu wote wa mkoani mpaka wilayani. Sasa maelekezo yalikuwa madogo tu. Maelekezo ya chama unamjibu hapo. Na tunafundishana public speaking kwenye Chama cha Mapinduzi, unajua. Kwa siku nyingine darasa tukija mwenyekiti, tufundishane pia namna ya kujenga hoja. Leo ametufundisha itifaki katibu wetu, kaimu katibu wa mkoa. Siku nyingine tufundishane namna ya kujenga hoja. Unajua wakati mwingine unaweza kubishana na mtu, sema tu umekosa zile stadi za kubishana na mtu vizuri. Lakini unaweza kubishana na mtu mpaka unafurahi. Unamwona jamaa huyo kashindwa, unasema nilijua tutafikia hapa wewe. Maelekezo ya chama chetu yako pale pale. Kulinda kwa namna yoyote madini ya nchi yetu ya wanufaishe wa Tanzania. Kwa hiyo kuhusu ukuta, yani ndio unamaanisha nini? Naendelea kusisitiza maelekezo ya chama ni kulinda madini. Imeondoka hiyo.
Hiyo ukuta kuna mfano pahala utaijua baadaye. Na unajua wakati mwingine kwenye utafiti, unapofanya utafiti, sio lazima kila unachokiona wenzio washakitafiti. Mojawapo ya mafunzo kwenye utafiti wako ni kwamba jambo hili halijafanyiwa utafiti. Kwa una recommend further research kwenye eneo hilo. Sasa Rais Magufuli yeye ni mwongoza njia, mpasua poli. Unanielewa vizuri? Unajua kuna wapasua poli na kuna wale watu wanaofuata mpasua poli. Aliposema jenga ukuta, ni kweli hakuna sehemu nyingine wajenga ukuta kuzuia mgodi watu wasiende na kutoka, ni sisi tumefanya. Nini kilitokea? Mwaka 2014 Tanzanite ilikuwa inachimbwa pale Mererani kwa mwaka ilikuwa kilogramu 300. Kilogramu ngapi? 300. Mwaka 2019 2020 mwaka wa fedha, Tanzanite iliyochimbwa Mererani baada ya kujengwa ukuta wa zaidi ya kilomita 24 ni zaidi ya kilogramu 4000. Mmenielewa amjanielewa? Mmemuelewa Magufuli amjamuelewa?